Ukawa kocha. Hujawahi kufikiria kuwa kocha wa magolikipa pengine kusomea kidogo?
Football Club wasogee hapa ili tuende vizuri kabisa.
Najua unazungumza vitu fulani ambavyo ni sensitive sana.
Uongozi wa bodi, uongozi wa Kibiti na madaktari, bila kumsahau Mr.
Kweli yani swala la kusomea kocha ni na plan nalo, na nafikiri mwakani nilishauliza kuhusu zile kozi za kocha, wakaniambia bwana zinaanza si mwakani mwezi wa ngapi sijui.
Alfred naye asogee hapa ili tuweze kufanya lile zoezi letu la zawadi, alafu baada ya hapo tutakuwa tunaambiana mwaka huu ulikuwa ni mwaka, lakini mwaka
Kwa hiyo nishachukua form mwakani na kusomea ukocha.
Kwa hiyo
mwingine utakuwa ni mwaka zaidi.
Mimi kiukocha yani kwa sababu mpira naujua sana.
Lakini mbali na hivyo, kupitia ama kwa niaba ya uongozi wa Azam Complex sambamba na uongozi wa Azam Media, nilikuwa napenda kutoa shukrani za dhati kwa watu ambao wamejitokeza.
Yani mpira naujua, ndio maana sometimes nikichangia mawazo pale Simba Sports ni mawazo ambayo yana mantiki kabisa. Mimi Juma Kaseja nimesoma naye Makongo, Yakobo timu moja. Kama sijaanza mimi anaanza yeye, hajaanza yeye anaanza mimi.
Uongozi wa Asas, tafadhali sana nao kumradhi, tulikuwa tumewasahau, tunaomba msogee.
Mimi nimeacha mpira, Florence Ranger Juma Kaseja nilikuwa naye. Muulizeni Juma Kaseja. Ni mtu ambaye tumecheza sana mpira. Namjua. Na akaniambia mimi sikufanya mazoezi lakini nikafanya.
Uongozi wa Asas, afisa kipa Azam Robin na uongozi wa Kibiti na madaktari wake, bila kumsahau Mr.
Sio zile timing zetu zile. Nilikuwa nasema kwenye timing mimi sina mazoezi. Lakini unajua timing tu. Hiyo ana kevu kule, anaenda kule, nasogea kule, nakutana nayo nacheza. Ndio hivyo tu.
Sasa TUNDAMAN, Harmonize unamdondosha lini kwenye hizi timu Kiba Samatta?
Alfred. Tafadhali sana kwa wale ambao tutakuwa tumewasahau, hii ndio ratiba ambayo
Harmonize aende kwa Samatta. Aende kwa
miaka miwili mitatu umalizie malizie.
Mgosi ameniambia nipunguze mwili.
basi, kama ilivyokuwa kawaida yetu na maelekezo ambayo nimepewa ama majukumu ambayo nimepewa siku ya leo, kipindi Faita, timu yetu si inafanya kazi
Mgosi apunguza mwili. Kuna makipa kibao hapo Super League hawana viwango ambavyo wewe unacho ambao hujafanya mazoezi. Ukiwa serious na mazoezi, mpira sasa hivi unaucheza vizuri tu. Kwa point kubwa sijafikiria, lakini nitalifanyia kazi zoezi lako.
au uko nje ya maelekezo?
Kwanza nitapungua kwanza kidogo ili niweze kupambana.
Dracula, twende kwanza, alafu tutatangaza kile ambacho kinaendelea.
Maana Samatta kama anapigia mbali, anajua sio kuna shati huku.
Wala hata pale ukasaidia saidia ukiwa goalkeeper namba 3 pale pale unyamani.
Kwa maana watu hao kwa ajili ya kupiga picha.
Kweli. Lakini hii point kubwa ni kwamba unyamani nataka Manula golikipa mzuri, Beno kaondoka golikipa mzuri, lakini golikipa namba 3 anawezekana.
Kabisa.
Anawezekana.
Pengine ukitoa klabu tunaweza tukalisaidia na taifa pia in case Manula akaumia, Tundaman anakanga.
Inawezekana. Mpira ule ule tu. Inawezekana.
Unaweza. Sema tuongee uhalisia Tundaman. Ile cross wakati inapigwa ulikuwa unajua hii inatoka.
Awe
Ipi ile apiga Samatta?
Eh.
Mimi kipa nimehakikisha. Hapo piga kule nimesogea, nimeona hapa mwisho, kaangalia goli langu liko huku, na mpira umeondoka nje lakini point kubwa ni kwamba kipa lazima uhakikishe.
Rojo Mapata, kutokana na muda si rafiki, nilikuwa naomba watu ambao nitakaowawasilisha ama taasisi nitakazozitaja, nilikuwa naomba msogee hapa mbele, kwa maana ya kwamba tunaelekea ukingoni mwa shughuli yetu.
Hata ile aliyopiga nje Samatta nimeenda nje, nimedive nimeona imetoka nje. Kipa kwa sababu kuna mipira inapigwa sio hauko nje, unashangaa kwenye net. Kwa kipa lazima uhakikishe ili nyavu hazina msamaha.
Uongozi kutoka Afsa, uongozi kutoka Pita, hapa tutawakilisha watu watatu, na kama kutakuwa kuna uwezekano, nilikuwa naomba waje watu watatu watatu, lakini pia mbali na hivyo, nilikuwa naomba uongozi wa Azam
Yani nyavu hazina samahani. Goli goli. Kwa point kubwa kipa lazima uhakikishe. Niko napanga mabeki pale vizuri. Kwa ninja sogea huku, fika. Yani mimi ni kipa kabisa.
Kwa namna unavyozungumza kama
Siku moja.
kile ambacho nilikuwa nakiorodhesha.
Yuko yani yule anajua mpira.
Kwa niaba ya uongozi wa Azam, hapa ambapo nasimama mimi na
Lakini kunifunga mimi, sasa kashindwa Samatta hapa leo atakuwa atanifunga Harmonize.
Aje.
kuwashukuru wote ambao wamekuja na kuunga mkono kile ambacho tulichokuwa
Kafunga Samatta kashindwa.
Aweze hapo na.
tunakipambania.
Mimi nikamwambia Samatta sogea kidogo ndio upige huko mbali, gozi kunifunga.
Kikubwa tu hatuna cha kuwalipa. Mwenyezi Mungu
Mimi sio
Shukrani sana brother.
ni mwingi wa mmoja, inawezekana leo ikawa
hamna no. Kama Manula.
Sio.
Kama Manula.
iko hivyo. Lakini pia nilikuwa
Manula.
Kama Manula.
naomba nipate
Kama Manula.
Kumbe ni Manula.
taarifa yoyote ile ambayo
Manula.
Wewe unajisikiaje kwanza?
itahusiana na swala hili, endapo kuna watu special ambao ndo watakuwa wanapiga picha kwa utaratibu maalum.
Nimeenjoy sana. Tumecheza, tumeenjoy sababu hii ni mechi ya hisani. Tunataka tucheze, tuenjoy, tumeenjoy kikweli.
Hivyo basi tuwe tunaenda kwa muda,
Ila kina Samatta walikuwa sana serious.
muda si rafiki kama tulivyosema, lakini
Ndio kikosi wamekamia.
Yaani kuna deki.
pia mimi nimeona kwamba tumechelewa, mechi inaenda haraka haraka.
Mechi kama wacheza na Genki.
Sasa tukiangalia muda ni saa 12 na dakika 40 za jioni.
Na nimeona kikosi chao wamehusisha wachezaji wengi kuliko hata wasanii. Pengine labda kwa sababu Samatta ni mchezaji, Alikiba ni msanii.
Jamani, tulikuwa tunaomba twende fasta, kwa maana ya kwamba tuna ratiba ya kupiga saa 1 kamili tutakuwa tunamaliza shughuli yetu.
Anatakiwa next msimu unaofuata achanganye.
Hivyo basi wale ambao wanahusika na shughuli hii, nilikuwa naomba tufuate utaratibu fasta fasta, muda si rafiki kama tulivyoelezana.
Achukue hata Bongo Movie. Achukue Bongo Movie aunganishe. Imagine mechi zi balance kidogo. Kwa sababu sio tu huko wanaingia wasanii huko watu wako serious wamekomaa. Sio sawa.
Pita hatuende tena.
Pengine kwa sababu msimu uliopita Samatta alipoteza, akahisi msimu huu awe serious ili achukue kitita.
Safi, tunaanza kama kawaida na ngoma zetu zile.
Na sisi wenyewe sasa hivi tumepoteza, msimu ujao tutakuwa serious vile vile.
Unataka kusemaje?
Yani msimu ujao achukue hata akichukua wachezaji kutoka Genki tunamfunga tu.
Mpo live.
Yani atoke masiara, atoke masiara. Timu inaingia kambini miezi 6 before.
Fighter.
But tunatamani sisi kipindi hicho alikuwa ni Golia.
Nilikuwa golikipa Manyema nimechezea, mchezea Kibasila, mchezea timu nyingi sana.
Twende tupete.
Nimechezea Fresh Ranger, timu iliyonikuza ni Fresh Ranger. Lakini kwa sababu nimeingia kwenye muziki huko, kwa bidi mpira naona mwili umeongezeka hivi. Kwa sababu tu lakini kama
Lakini tofauti na kwamba upo kwenye muziki mwili umeongezeka, lakini umeonyesha kiwango kikubwa sana. Pengine hujawahi kufikiria siku moja.